Pata nafasi ya kuweza kuandika verse ya kwanza ya High na Low, kwa sababu nilikuwa nafungwa miezi 5, nikajua gerezani nakaa miezi 3, au sio bana, ina maana udiwani wangu utaendelea na kila kitu changu kitaendelea. Kwa hiyo sikuwa na stress sana kusema nimefungwa labda ninapoteza udiwani, yani nishindwe kuandika. Kwa hiyo nilikuwa na relax, nikajua tu miezi 3 ikiisha nitoke na ngoma gerezani. Nikafanikiwa kuandika verse ya kwanza, lakini tulikata rufaa. Tulivyokata rufaa, tulivyoenda kwa hakimu wa wilaya anaitwa Mtembei, akaniongezea, badala ya kuniachia huru akaniongezea, akasema nilifungwa miezi 5 lakini nataka niende jela mwaka mmoja na siku 2. Au sio bwana? Sasa hiyo ikani stress kwa sababu ni kukaa gerezani mwaka, ni maana ningepoteza udiwani, ningepoteza kila kitu changu. So ikanifanya nikashindwa kuandika verse ya pili ya High na Low. Sasa ikabidi ni concentrate namna kukomboa udiwani wangu, lakini pia namna ya kuweza kuzoea sasa mazingira ya gerezani kama rufaa itakataa, kwa sababu ilibidi kukata rufaa kutoka mahakama ya wilaya kwenda mahakama kuu kwa jaji. Basi tukakata rufaa kwenda kwa jaji. Kwa bahati nzuri jaji akaangalia akasema hakimu wa mahakama ya wilaya alinihukumu kimakosa, alikosea kunihukumu kwenda jela mwaka mmoja na siku 2. Kwa akasema kama umemaliza ile miezi yako mitatu ya mwanzoni umemaliza, rudi zako nyumbani. So nikawa nimemaliza, ikabidi nirudi mtaani. Nikarudi sasa na verse moja. Nirudi na verse moja, nikarekodi demo Kigoma, baadaye nikaja kwa Mr. T tukakaa tukatengeneza beats kubwa na nikamalizia verse ya pili. Kwa hiyo ngoma ikawa imekwisha. Kwa ile ngoma ilikuwa ndani na kama mwaka na kitu ilikuwa iko ndani. Idea peke yake, lakini verse nimetoka gerezani, na maana ilikuwa na miezi 6 tu, kwa sababu nilipotoka gerezani mpaka kuja kurekodi ni miezi 6 mpaka kuja kuiachia. Yeah, ukiangalia video ya Haina Law, ina mambo mengi ndani. Ndani ya video yenyewe kuna mafumbo mengi yanatokea mle. Unaona kuna mama mjamzito anatapika nini, unapeleka message kwa serikali kwamba magari ni mabovu, hayaendi, watu wanatapika barabarani, watoto wanapigwa, watoto wanaendi shule wanakuwa machokoraa, unaona vurugu, watoto wanashiriki kwenye vurugu mechi. Yaani mle kuna idea nyingi. Ukiangalia kuna sehemu Mr. T anasoma gazeti, au sio bana, gazeti linawaka moto, yani habari ni za moto, alafu anaonekana na relax na wakati kuna vita kubwa nyuma yake. So ile inapeleka message kwa serikali, inapeleka message kwa viongozi kwamba huwezi kurelax na wakati unaona kuna vurugu kubwa iko nyuma yako. Lakini pia kitu kingine ukija kuangalia, ukiangalia tena gazeti lenyewe analisoma Mr. T limegeuzwa, inaonekana huyo kiongozi mwenyewe ana wenge, anajifanya kama amerelax lakini ana wenge kubwa ndani ya kichwa chake. So kuna message nyingi sana ndani ya Haina Law. Na ukiangalia Haina Law kila baada ya baa moja, I mean mistari minne, message inabadilika. Mle kuna kujidamba, kujionyesha mimi ni gangwe, mle kuna kuwapaka wachawi, wasanii ambao ni washirikina, mle kuna kutetea haki za binadamu. Ndio maana unasikia haki ya Mungu mimi siwapendi polisi, wanaotubambika kesi mitaji wanafilisi, hai hai kuachana humu haina jinsi, hata niimbe kwaya kuna mistari nitadisi, hai hai haina haja ya kuogopana, hii dunia kubwa, dunia uwanja mpana, hai hai haina haja ya kuogopa balaa, mngetupa nafasi tuiendeleze sana. Unaelezea jinsi watu wanavyobambikwa kesi. Mimi nitoka gerezani nimeona kuna mtu amefungwa miaka 30, kesi ya uongo na kweli havieleweki. Amekaa jela miaka 3, anafika kwa jaji, jaji anaangalia anaona dawa walikufunga kimakosa, hawa watu walikuwa hawana ushahidi wa kutosha, unaachiwa. Kwa hiyo unatesa familia. Unajua ukifungwa kuanzia miezi 6 7, unaacha familia inateseka sana, unaweza kukuta mambo yako yameharibika na vitu kama hivyo. Lakini pia askari anapaswa wawe waadilifu, kwa sababu askari amepewa nafasi ya kulinda umma. Kwa hiyo unapopewa nafasi ya kulinda ukageuka ukaanza kushambulia umma kwa kushingizia makesi, kutaka rushwa na vitu kama hivyo, mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba askari anabadilika sasa, anakuwa kama jambazi au adui. Ndio maana nikasema haki ya Mungu mimi siwapendi polisi wanao tubambika kesi mitaji wanafilisi. Sio askari wote wanabambika watu kesi, na sio kwamba mimi siwapendi askari wote, hapana, lakini
Hawahemi mabisho taratibu na sambaza flow na wabana kimya kimya kama brother Jemo wanapopatia riski na pasiba mindo kivuruge na wavurugia ratiba anga zao nimegeuka mwiba
kwanza upande wa audio sikuwa na changamoto sana kwa sababu Mr. T alikuwa yuko available muda wote, ukimpigia nakuja, kwa sababu nilipokwenda moja kwa moja yeye mwenyewe aliposikia zile line zinadondoka akachanganyikiwa. Kwa tukakaa tukaanza kupiga beat kwa kushirikiana, fanya hivi. Sasa yeye ni mtazini mtaalamu, kwa hiyo ukimwambia tu kitu na yeye anafanya vile ambavyo unataka. Kwa hiyo ilienda sawa. Changamoto kubwa ilikuja ni kwamba ile ngoma ukisikia vizuri, mimi nimerekodi nikiwa nina kifua, yani nilikuwa nakohoa. Kwa hiyo ukisikia vizuri, yani ukikaa vizuri kama ukiconcentrate utagundua huyu jamaa alikuwa anaumwa kifua. Nilipotoka gerezani nilitoka na kifua kina nakohoa sana kutoka gerezani. So lakini ilibidi tu nirekodi vile vile kwa sababu nilikuwa na hasira, nataka ngoma iende. Au sio bana? So kwa upande wa audio changamoto ilikuwa, lakini T alikuwa yuko available na kazi ilienda tu vizuri, wala hakukuwa na shida yoyote. Upande wa video changamoto ilikuwa ni hela, kwa sababu kwa namna ambavyo mimi nilikuwa nataka video iwe ni kwamba ilikuwa ni lazima nigharimu fedha nyingi sana. Hanscana alileta script kama tatu, tuchague moja, lakini mimi nikachagua ile, nikaona ile iko sawa zaidi. Lakini ile ilikuwa ni script ya ghali sana, kwa sababu mle kuna watu wanalipwa, kuna magari yanapangwa, kwa sababu ulikuwa ni uwanja wa mpira mnaugeuza unakuwa ni uwanja wa vita. Kuna mambo mengi yalikuwa yanahitajika mle ndani. So bana, afu ukizingatia mimi mwenyewe nilikuwa sina hela, nimetoka gerezani, nilikuwa sina kipato chochote. Kwa hiyo ilikuwa nalazimika sasa kwanza kuungaunga, mara umeunga huku, mara umeunga huku, mara umeunga huku. Lakini Mungu amesaidia tukamaliza salama, au sio bana? Na ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kushuti na Hanscana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nilikuwa nikimwambia hivi mnaanza kunaniliana, lakini mwisho wa siku tulikuwa tunatafuta kufanya kitu kizuri. Na mimi nilimwambia Hanscana aseme hela anayotaka ili anifanyie video ninayotaka.